Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi imeripoti milipuko mikubwa baada ya shambulio la drone. Mamlaka ya Urusi imesema siku ya leo kwamba mashambulizi ya droni ya Ukraini yamesababisha mlipuko kadhaa katika eneo la kusini mwa Urusi. Katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, gavana katika eneo la Voronezh amesema kuwa vitu vilivyokuwa na nyenzo za kulipuka vimelipuka baada ya droni za Ukraini kudunguliwa karibu na eneo hilo kusini mwa mji mkuu. Wanasema tovuti katika habari ya Ukraini imeripoti kuwa bohari ya mita za mraba karibia 9,000 inayohifadhi roketi za jeshi la Urusi pamoja na risasi na makombora zililengwa. Mamlaka ya Urusi haikuthibitisha ripoti hiyo, lakini kanda za video zimeibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kufuka kwa moshi mkubwa katika eneo hilo. Awali, Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutoa habari yoyote juu ya shambulio hilo la drone katika eneo la Voronezh. Badala yake imetaja shambulio tofauti la droni za Ukraini katika eneo la mpaka ambayo inasema kwamba ilidunguliwa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba vikosi vya Marekani vimeondoka katika kambi katika nchi ya Niger pale. Wanajeshi wa Marekani wamekamilisha mchakato wa kuondoka katika kambi yao kwenye mji mkuu wa Niger, Niamey, na wataondoka kikamilifu kutoka katika eneo hilo kaskazini mwa nchi hiyo kabla ya tarehe ya mwisho ya Septemba 15. Katika taarifa hiyo wanakuambia kuwa Wizara ya Ulinzi ya Niger pamoja na Idara ya Ulinzi ya Marekani zimetangaza kukamilika kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani pamoja na vifaa kutoka katika kambi 101 huko Niamey. Ndege ya mwisho iliyobeba wanajeshi wa Marekani imetarajiwa kuondoka Niamey siku ya jana jioni. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani pia imesema anakwambia itakamilisha operesheni zake katika kambi yake nchini Niger kufikia Agosti 31 kufuatia kuvunjika kwa mazungumzo pamoja na viongozi wa kijeshi. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kimbunga Beryl nakwambia sasa kimehama kule nchini Jamaica na kinaelekea Houston. Kimbunga Beryl huenda kikafika katika ngazi ya pili ya ukubwa katika kipimo kinachotumiwa kupanga kitisho cha vimbunga wakati kitakapotua katika eneo la Houston siku ya jana Jumapili. Kimbunga Beryl kilitarajiwa kuimarika na kufikia ngazi ya kwanza ya ukubwa katika kipimo kinachotumiwa kupanga kitisho cha vimbunga kiliposafiri juu ya maji yenye joto. NHC imetoa tahadhari ya vimbunga katika sehemu kubwa ya pwani ya Texas. Watabiri wa hali ya hewa wanaonya kuwa Beryl inaweza kusababisha upepo mkali pamoja na mvua katika pwani ya Texas pamoja na kwingineko. Tayari maeneo ya pwani siku ya jana yalikuwa yanashuhudia ongezeko kwa vina vya maji vya bahari pamoja na afisa katika kaunti waliamuru kuhamishwa kwa watu kutoka katika mji mmoja na ufuo wa bahari. Walinzi wa pwani wa Marekani siku ya jana alasiri walifunga bandari ya Houston kutokana na kuongezeka kwa hali mbaya ya bahari. Pia walifunga bandari katika mji wa Texas, Freeport pamoja na Galveston huko mjini Texas. Katika bara la Afrika, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Faye ameombwa kuzungumza na Mali pamoja na Niger na Burkina Faso pia. Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imemtaka rais wa Senegali Faye kufanya mazungumzo na Mali, Niger pamoja na Burkina Faso kufuatia uamuzi wa nchi hizo kujiondoa kwenye jumuiya hiyo. Wanakwambia wakiwa katika mkutano wake wa kilele katika mji mkuu wa Nigeria Abuja, jumuiya hiyo ya ECOWAS ilimteua Faye kama ni mjumbe wake kukutana na viongozi wa nchi hizo tatu ambazo ziliunda muungano wao tofauti baada ya mapinduzi katika nchi zao kuharibu mahusiano pamoja na taifa za jirani. Masharti ya kuzungumzo hayo hayakubainishwa mara moja. Wakati wa mkutano huo, rais wa tume ya ECOWAS Omari Alisema kuwa rais huyo wa Senegali ambaye ni kiongozi mdogo zaidi katika bara la Afrika baada ya ushindi wake wa uchaguzi mwezi Machi, ana sifa zote zinazohitajika kusimamia mazungumzo hayo. Mali, Niger pamoja na Burkina Faso pia zimethibitisha kujiondoa katika kundi hilo la ECOWAS. Siku ya Jumamosi, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso zilithibitisha kujiondoa katika jumuiya hiyo katika mkutano wao wa kilele uliofanyika katika mji wa Niamey nchini Niger. Nchini Kenya tunaambiwa kwamba mamia ya watu walikusanyika kwa tamasha la ukumbusho pale Kenya. Mamia ya Wakenya walikusanyika siku ya jana Jumapili katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi kwa tamasha la kuwakumbuka watu waliouawa kufuatia maandamano makali ya kupinga mswada tata wa fedha. Watu walimiminika katika uwanja wa Uhuru Park katikati mwa mji wa Nairobi kuanzia majira saa 6 mchana kusikiliza wasanii na kuwakumbuka waliofariki. Umati mkubwa wa watu uliimba Ruto lazima aende, wakirejea matakwa yaliyotolewa na waandamanaji katika wiki zilizopita, huku wakipeperusha bendera za Kenya na kucheza mbele ya waimbaji pamoja na wasanii. Wanasema mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamesema kuwa maandamano ya awali ya amani yaliyokuwa yakiongozwa na vijana maarufu wa Gen Z yaligeuka kuwa ni ghasia na kusababisha vifo vya watu 39. Tamasha hilo limefanyika katika siku ya kile kinachoitwa ni Sabasaba, siku ya 7 ya mwezi wa 7, kuashiria wakati wa mwaka wa 1990 ambapo upinzani uliibuka katika kurejeshwa kwa demokrasia ya vyama vingi. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba wamachinga wamefanya mgomo na kufunga barabara katika jiji la Dar es Salaam. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu wa machinga katika soko la simu 2000 katika manispaa ya Ubungo jiji la Dar es Salaam wameingia kwenye mgomo asubuhi ya leo na kufunga barabara. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, wamachinga hao wanalalamikia mpango wa kukabidhiwa wakala wa mabasi yaendayo kasi DART sehemu ya eneo lao kwa ajili ya kujenga karakana la mabasi yao. Mbali na kufunga biashara zao, pia wameweka vizuizi katika barabara kuelekea Sinza na kuzuia magari kuingia na kutoka katika kituo hicho cha daladala. Mkuu wa wilaya wa Ubungo Hassani Bomboko alifika katika eneo hilo la polisi, lakini wafanyabiashara hao walimkataa na kumtaka aondoke. Mgomo huo umekuja wiki chache tu tangu kumalizika kwa mgomo wa kufunga biashara uliofanywa na wamiliki wa maduka katika soko la Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam na kuenea katika mikoa mingine wakilalamikia mrundikano wa kodi. Na pale Zanzibar tunaambiwa kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika Mashariki wamekutana kujadili amani pamoja na usalama. Mawaziri wa mambo ya nje na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, wanakutana Zanzibar kujadili amani pamoja na usalama katika kanda kuhusiana na kati ya nchi washirika pamoja na mchakato wa ushirikiano wa East Africa Community kwa lengo la kutafuta suluhisho halisi la changamoto zilizopo. Mkutano huo unafanyika huku kukiwa na uhusiano kati ya nchi za Rwanda pamoja na majirani zake Burundi, DRC Congo ukiwa na dosari, kila upande ukimlaumu mwenzake kwa kuwaunga mkono waasi katika upande mwingine. Nchi washirika zitajadili kati ya mengineyo hali ya amani pamoja na usalama wa kikanda pamoja na mchakato wa ushirikiano wa kikanda. Wanasema ni heshima kwetu kuwakaribisha hapa Zanzibar kwa ajili ya mapumziko haya muhimu. Nimefurahishwa sana na namna ya busara ambayo tumejihusisha na masuala nyeti sana ya amani, usalama pamoja na uhusiano wa nchi washirika katika eneo letu, ameandika kwenye mtandao ya kijamii ya X waziri wa mambo ya nje wa ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania January Makamba. Kwa ujumbe wao anakuambia kuhusiana na mkutano huo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameelezea kuwafurahisha na kufurahishwa na mwaliko mkubwa wa Tanzania katika mkutano huo mjini Zanzibar.